Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi 13. Taanza hapo.
Neno la Bwana. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Amen. Sasa nisikilize vizuri, tuweke msingi wa fundisho letu la usiku huu. Nimesema Mungu anajibu maombi, na nataka tuangalie kwenye mistari hii tuliyoisoma ambako Mungu malaika anasema mimi nimekuja kwa ajili ya maneno yako, nimekuja kwa sababu ya yale maombi yako, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Na naambia tangu siku ya kwanza ulipoweka nia, dhamira ya kuamini na kumuomba Mungu juu ya hili tatizo au hali hii, hiyo siku, tangu hiyo siku mbingu iliitika ombi lako, ililijibu ombi lako, ilikubali upewe, iliruhusu upewe. Kama ni andiko iliandikwa upewe. Lakini usishangae mpaka sasa hujapokea. Sasa hapo ndipo tutaenda kuangalia. Kwa jambo la kwanza tutakaloangalia, kuna vipengele vitatu tutaangalia. Kipengele cha kwanza, Mungu anajibu maombi. Cha pili, upinzani wa kupokea majibu. Upinzani wa kupokea majibu. Ya tatu, subira katika kupokea. Subira katika kupokea. Kwa hiyo tunaona la kwanza ni kwamba tuangalia kwamba Mungu anajibu maombi, lakini tunaona kuna vizuizi vya maombi, na inahitaji sasa uvumilivu mkubwa sana. Kama usipokuwa mvumilivu unakata tamaa. Jambo la kwanza ambalo nataka nilieleze, uhakika upo kuhusu uaminifu wa Mungu kutupa msaada, kutupa mahitaji yetu, kututosheleza, kutulinda, kutuinua, kutuponya, kutubariki kupitia maombi. Kupitia maombi. Uhakika huo upo. Lakini na upo uhakika huo, majibu maombi yameshajibiwa katika mmoja, katika Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo tayari kila anayenitazama ameshakubaliwa kujibiwa. Ndani ya Yesu Kristo wote mnaonitazama mmeshakubaliwa kujibiwa, kwa sababu majibu tunayoyapata sisi ni kuonyesha imani kwa Yesu. Basi Yesu ndiye ameshajibiwa tayari. Yesu ameshajibiwa. Ndio maana siku moja akasema, ninakushukuru Baba kwa sababu najua unanisikia, na siku zote nilijua unanisikia wewe, siku zote unanijibu, ila kwa ajili ya wanadamu wanaonisikiliza nimeamua kuomba ili wajue kwamba na mimi ninatamka maombi. Hiyo Yesu anasema.
Ndio akamwita Lazaro. Alikuwa amekufa siku 4 kaburini, siku 4. Yesu akamwita yule mfu, akajibiwa na mfu akatoka kaburini. Akatoka kaburini. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo sisi tumejibiwa, tumeshajibiwa tayari. Lakini ili wewe uwe na maombi yaliyo na uthabiti imara, iwe uwe na ujasiri, kuna vigezo vya kuzingatia. Kuna vigezo. Kigezo kimojawapo kinaonekana katika Danieli 9 mstari wa 2 kuendelea. Hicho kigezo maandiko yanasema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Soma mstari wa 2.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjilia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Amina. Asante. Anasema ni nini kilichomfanya aelewe matakwa ya Mungu kuhusu watu wake? Kuna nini kilichomfanya aelewe? Na hicho kilichomfanya aelewe ndicho kilichompa nguvu ya kuingia kwenye maombi. Biblia inasema kwa kusoma vitabu ndipo aligundua ya kwamba kuna andiko fulani linazungumza juu ya kipindi fulani ukiwa utakuwa umekomeshwa. Na yeye akashangaa kuona hicho kipindi kimeshaisha, lakini ukiwa bado hujaondoka, utumwa bado hujaondoka, dhiki bado zipo, mambo mabaya bado yapo, lakini kwa mujibu wa kitabu anaona ukiwa unatakiwa ukome lini. Kwa hiyo nguvu ya maombi ni lazima ujue hicho unachoomba ni matakwa ya Mungu, ni matakwa ya Mungu. Huwezi ukawa na ushujaa kuomba ikiwa huna uhakika unachoomba ni mapenzi ya Mungu. Na ninataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wengi wanajigamba kwamba wana imani kubwa. Imani inapimwaje? Imani haipimwi kwa sauti kubwa, haipimwi kwa kelele nyingi, haipimwi kwa kulia sana wakati wa maombi, haipimwi kwa njia hiyo. Imani inapimwa ni kiasi gani unayajua mapenzi ya Mungu kwenye eneo husika. Kuna mapenzi ya Mungu kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua mapenzi ya Mungu juu ya utakatifu, lakini usijue mapenzi ya Mungu juu ya ulinzi au juu ya afya au juu ya mali na fedha au juu ya maisha marefu. Kwa hiyo unaweza ukakosa faida kwa sababu hujui. Kwa hiyo imani kuanzia mahala ambapo mapenzi ya Mungu yamejulikana. Huwezi kuwa na imani kama hujayajua mapenzi ya Mungu kwenye eneo husika. Kwa hiyo kitu kitakachofanya hivyo upate uhakika ni kujua Mungu amesema nini. Ni kujua Mungu amesema nini kwenye eneo lako husika. Sasa hapa Danieli aligundua kweli tuko utumwani, na walikuwa utumwani. Danieli alikuwa muombaji, maisha yake yote muombaji. Aliinuliwa kwa sababu ya maombi, alipangua vikwazo vingi kwa sababu ya maombi, vita nyingi alishinda kwa sababu ya maombi, alipangua kifo kwa sababu ya maombi, alipata cheo kwa sababu ya maombi.
Kwa hiyo Mungu anajibu. Ndio maana Danieli ni shuhuda, ni shuhuda. Alikuwa ni mtu yuko nchi ya ugeni, yuko ugenini, tena ni mtumwa, ametekwa. Huyu alikuwa ametekwa na ameenda nchi ya kigeni Babeli, lakini jamaa akapenya kule kule Babeli, jamaa akawavuka wa Babeli, akapaa juu, akaketi viwango vya ukuu na kiongozi wao wa nchi, mpaka anamteua vyeo vikubwa vikubwa. Danieli alijua siri ni maombi. Acha kunung'unika, kulalamika eti maisha magumu, eti watu hawanipendi, eti kuna figisu, mambo yangu yamekwama kwa kuwa kuna watu wameniwekea kauzibe, wamenifanyia fitina, nimefukuzwa kazi. Wacha kulalamika, kwa sababu hayo yote unao umekosea. Huna haja ya kulalamika, huna haja ya kulaumu mtu yeyote, huna haja ya kulaumu mtu yeyote. Na naposema hivi, huna haja ya kulaumu mtu yeyote, sina maana kwamba hawapo hao wanaokufanyia mabaya, sina maana hiyo. Wapo, ila sio sababu ya kushindwa kwako. Yaani wapo ili tu wewe upande wawe ni ngazi uende juu. Danieli alikuwa na watu kama hao. Alikuwa na watu kama hao. Ukisoma 6, Danieli 6, mfalme aliyoweka Danieli alifika ngazi akawekwa kuwa ni mtu wa tatu kwa cheo, akawa mtu wa tatu, na mfalme akaweka watu watatu wawe viongozi juu ya nchi nzima, na yeye akawa mmoja wapo, mgeni, mtumwa, lakini alipenya sababu ya maombi. Unaweza kupenya popote popote, na nataka nikutie moyo, popote unaweza ukapenya. Unaweza kupata kibali kwa mume wako kwa sababu ya maombi, kibali kwa mke wako, kibali kwa bosi wako, kibali katika nchi ya ugeni, kwenye mkoa wa ugeni, eneo, hata kama unafanya kazi ya house girl kwenye nyumba ile ile utapata kibali kama Yusufu. Waombaji huwa wanapata heshima kuliko hata watoto. Kwa nini? Wana siri. Ukiwa gerezani utakuwa kiongozi wa wafungwa wengine. Yaani maana yake mtu mwenye Mungu Bwana ukimweka popote anafiti. Kwenye mateso atashinda, kwenye raha, kila mahali anafaa. Yaani wewe usimlaumu mtu. Sasa Danieli anatufunza kitu. Anatufunza kitu. Wale walimuonea wivu wenzake. Hebu tusome mstari hapo michache. Wanataka wamfanyie figisu akamatwe, wamfanyie figisu ili afukuzwe. Sasa wakaanza kumfanyia mizengwe. Lakini jamaa ni mwombaji. Jamaa amekaa kwenye maombi. Mtapambana vipi na mtu mwombaji? Unajua upako unamolinda mtu. Soma ndugu yangu, anzia tu mstari wa kwanza afu tuendelee kidogo.
Sura ya 6. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Umeona eh? Mtu mwema naye ana maadui. Ukifanya vizuri bado unachukiwa, ukifanya vibaya unachukiwa. Kwa hiyo haina maana kwamba unapokuwa na maadui wewe ni mbaya, haina maana hivyo. Kuna wengine ubora wako ndio unatengeneza maadui, uaminifu wako ndio unatengeneza maadui, kipaji chako kinatengeneza maadui.
Yaani vile unavyokuwa unavyopata ufanisi kwa bosi wako, unavyodeliver vizuri, unasababisha shirika lako, kampuni yako, ofisi yako ipate jina, unafanya mambo yako kwa ubora na yanafaulu. Hicho kinatengeneza wivu, na huo wivu unatengeneza maadui. Unataka ni wenzako, lakini wanataka sasa uharibikiwe. Kwa hiyo usije ukajisingizia Danieli alikuwa kwenye eneo lako hilo, alikuwa na watu wanaotaka adondoke. Tena wakatengeneza mpaka sheria ili wakagundua tukiamua njia zetu, wakaamua mambo ya rushwa. Hebu endelea kusoma kidogo uone hapo. Endelea kusoma.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika.
Subiri hapo kidogo. Anasema hatuwezi kuipata sababu yoyote ya kumunasa huyu mtu. Tukitega rushwa hatumpati, tukifanya lolote hatumpati, tutampataje? Walichunguza njia zake, walichunguza maisha yake, wakagundua huyu mtu ni mwana maombi, ni muombaji. Basi wakagundua kama huyu mtu ana maombi hivi, basi mafanikio yake ni maombi. Tutengeneze sheria ambayo kwa vyovyote hapo hatakubali, maana huyu hatakubali kuacha maombi, na tutatengeneza sheria ambayo inazungumza mtu asiyefanya jambo ambalo tunajua yeye hatafanya, kifo kitakuwa ni lazima. Ndio wakamtengenezea hiyo kitu, wakasema watu waanze kumuomba mfalme, waache kuomba Mungu wa kweli, eti muombe mtu. Wewe yaani usimame mbele za Mungu useme wewe ndio Mungu, wewe ndio naishi kwa ajili yako, pumzi yangu hii yangu ni wewe, bila wewe mimi sitaishi. Yaani wewe peke yako. Ni kama watu ambao wanakuwa machao wanaongea watu habari za watu. Yaani unaanza kumuomba, yaani ni wewe, bila wewe mimi sicho, wewe mfalme ndio maisha yangu. Danieli akasema hiyo kitu mimi siwezi. Najua Mungu ni nani ananipa pumzi. Akakataa. Sasa alipokataa ndipo tunajua kilichomtokea. Maombi yake yalijibiwa. Alipotupwa kwenye simba, nini simba hawakumtafuna? Ndugu yangu, Mungu hajibu maombi. Usidhani maombi yako yamepita kapa. Usidhani maombi yako yamepita bure. Maombi yanaomba kila siku ni akiba, yameshajibiwa. Siku utakapoingia kwenye misukosuko, siku utakapoingia kwenye migogoro na majanga, siku utakapotokea tufani, ndipo utagundua akiba ya maombi yako itajifunua. Niliongea jana, ni kama umeweka akiba katika benki. Siku ya matatizo ndio unaenda kuchukua pesa utatue shida yako. Alipoingia kwenye simba, simba hawakumtafuna. Simba hawakumtafuna, hawakumla, hawakumuua. Nina habari njema kwako. Shida yoyote, tishio duniani ambayo utasukumizwa nayo kwa na adui, haitakutafuna, haitakuumiza wala kukuua, haitakuweza. Utaingia kwenye shida, na shida hizo zinatofautiana. Inawezekana ukafukuzwa kazi, inawezekana kuna mtu akasababisha uchumba ukavunjika, inawezekana kuna mtu akafanya mizengo akafukuzwa eneo lako la biashara, inawezekana akakufanya akaiba, akafanya figisu ukanyang'anywa kiwanja chako au urithi wa familia yako, wakabadilisha hati, wakakudhulumu na kutia moyo. Usijitetee wala usilaumu. Muombaji ni mtu hatari sana. Muombaji ndiye hatari duniani. Muombaji ndiyo mtu tishio, maana yeye hategemei bunduki, hategemei mabomu, Anategemea mbingu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndiye mwenye pumzi watu wote, yeye ndiye atakayetusaidia. Andiko linasema tena mahali pengine, niite nami nitakuitikia. Tunaenda kumwita usiku wa leo Bwana, niite. Yeremia anasema niite. Na unajua kwa nini Yeremia alisema kwa mazingira gani? Ndugu yangu anaenda kusoma hapo sasa. Yeremia aliposema ile mistari, wengi hatuelewi mazingira ya Yeremia. Alikuwa kwenye kifungo, alikuwa kwenye vifungo, amefungwa minyororo, lakini na alikuwa kwenye mazingira na taifa ile lilikuwa pia vile vile liko utumwani, na yenyewe ilikuwa limeshaingia kwenye mateso. Yaani Mungu anamwambia omba, nijibu, nikujibu. Soma ndugu yangu, mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndiye jina lake, asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Warudi mstari wa kwanza ili wakumbushe, maana mtu anaweza kuwa amesikia kwa haraka.
Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi.
Nataka uipate hiyo neno tu kwamba alipokuwa bado akali amefungwa kwenye nyumba ya walinzi, analindwa, hana uhuru, lakini Bwana akamnong'oneza pamoja na minyororo yake, akamwambia, wewe usigombane na hao walinzi, niite, niite, niitike, nami nitakuonyesha mambo ambayo akili yako haijawahi kuona. Alipomuita, ukombozi ulishuka, taifa lilikombolewa, taifa liliwekwa uhuru. Ukisoma hiyo habari utashangaa jinsi ambavyo Mungu aliwageukia watu wake akawakomboa, akawasaidia, kwa sababu Yeremia aliita, ita, Mungu atakusaidia, Mungu ataitika kwenye hali hiyo. Ita Mungu, Mungu anajibu maombi. Mwite, mwite, atajibu. Paulo na Sila hawakunung'unika, hawakunung'unika kulaumu kwamba tumepigwa kwa sababu ya Injili. Unaelewa hali ya kina Paulo na Sila ilivyokuwa? Paulo mhubiri maarufu amekamatwa, akavuliwa nguo zote hadharani, hadharani, akapigwa viboko. Mtu anayehubiri Injili akawekwa gerezani, kafungwa minyororo, kafungwa mikataba. Unapata wapi ujasiri wa kumsifu? Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa wanamfanyia Bwana sifa, wakimsifu Bwana na kumuomba. Walikuwa wanamsifu. Hiyo neno kusifu linaenda kinyume na manunguniko. Walikuwa hawanunguniki, walikuwa hawalaumu, walikuwa hawakosoi Mungu hajawalinda, walikuwa hawanung'unikii Mungu ya kwamba sisi tumefanya wajibu wetu wa kuhubiri, wewe Mungu hujafanya wajibu wako wa kutulinda. Hawakumkosoa, walisifu. Maana yake walimuongea vizuri. Kusifu, naelewa maana yake ni kumwongea mtu uzuri, kwamba wewe ni mzuri, umependeza, wewe, yaani ni kumwongea vitu vizuri. Kwa hiyo maana walimuona bora, walimsifu vile vile, na ndipo walimuomba. Bwana alijibu maombi. Bwana ajibu maombi yako kwenye hali uliopo, kwenye kifungo ulichopo, kwenye gereza uliopo, kwenye shida uliopo, kwenye mapito uliopo. Bwana ajibu maombi, akaleta, akatuma tetemeko. Alituma tetemeko. Tetemeko ni mmoja wa watumishi, akatetemesha matatizo, matatizo yakatetemeshwa, vifungo vikalegezwa, vikafunguka, milango iliyokuwa imefunga ikafunguka, kila kitu kiachia. Mungu anatuma tetemeko, malaika anashuka na tetemeko.
Tetemeko lilishuka likafungua vifungo vyote. Nataka niwaambie, Mungu ameshaingilia kati maisha yako. Mungu ameingilia kati maisha yako. Mungu ameingilia kati maisha yako. Bwana ameingilia kati mambo yako. Amini ninayosema. Si hiyo saa ya kuinua macho yetu tumtazame Bwana. Inawezekana huna refa wa kukupatia kazi nzuri, huna mtu wa kumpigia simu kwamba bwana, mtoto wangu amemaliza na degree, vipi kuna kazi? Huna. Usijali, ipo simu moja ambayo haina rushwa, haina upendeleo, inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua, nitakuinua katikati ya familia yako, katikati ya ukoo wako, katikati ya jamii yako. Nitakuponya kwenye ugonjwa mzito, nitakuponya kwenye ugonjwa ule, ugonjwa mzito, nitakuponya huo ugonjwa, nitakutoa kwenye hiyo kansa, na kutoa kwenye hiyo kansa, na kutoa kwenye hiyo ugonjwa wa figo. Naziponya figo zako, naponya figo zako, naponya ini lako, ini linapona, naponya vidonda vya tumbo, na kuponya kisukari, naondoa vimbe za uzazi, naondoa uvimbe wa uzazi, na kuponya leo. Nafungua milango ya uchumi wako, nafungua milango, usiogope na kuitikia milango, pokea milango ya uchumi. Hii ni mlango wangu nimekufungulia, huu ni mlango wangu nimekufungulia. Anasema yeye afungua mlango wala hakuna awezaye kuufunga. Mlango wa Bwana ni Bwana kaufungua, hakuna awezaye kuufunga. Na anasema na milango yako itakuwa wazi ili mataifa walete utajiri. Ninaumba maneno haya, ninaumba fursa na kuumbia fursa na kutengenezea mlango na kuumbia connection. Mtu muhimu ukutane naye, uende mahali sahihi kwa majira sahihi, ufanye vitu sahihi, upate matunda, upate faida, uanzishe jambo na ingiza akilini mwako wazo, wazo maalum linaloenda kutoa kimaisha. Kuna wazo naliingiza kwako. Roho Mtakatifu anaingiza wazo ndani yako. Hiyo ni wazo la biashara linaingia. Kuna wenyewe wanapita wazo la kuondoka ulipo uende mahali fulani, hilo ni wazo. Pengine ni utaenda hata kijijini, unapata wazo niende kijijini kafanya kitu, na utaenda kijijini utafanya kilimo na utapata mafanikio ambayo hujawahi kuyapata. Kuna wazo litakutoa pale ulipo ufanye kitu fulani ambacho hakina heshima sana, hakina heshima mno. Utafanya kazi tu ya kawaida ambayo watu wanaidharau, lakini hutaangalia nani anataka kunipongeza kazi yako ni ipi. Hapana kuangalia mtu eti kazi yako ni ipi. Unaogopa kumwambia mimi nafagiaga barabarani. Hapana, wewe hujui miujiza yako iko wapi. Kuna miujiza ipo kwenye njia ile ambayo watu hawaipendi kuipita. Ipo njia, ipo njia. Kwa hiyo usiangalie kama wanadamu wanavyoangalia, mwangalie Bwana. Anasema niite nikuitikie. Msaada wako, msaada wangu utatoka wapi? Daudi alikuwa anawindwa na Sauli, anataka kuuawa. Majeshi ya watu 3,000 wanamuinda Sauli, wanamuinda Daudi, yuko kwenye pango. Aligundua kwamba sio hodari wa kujificha, aligundua kwamba yeye sio hodari wa kukimbia. Akasema maneno haya, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Hiyo ndio neno la Bwana. Msaada wako na msaada wangu. Wanadamu ni njia. Wanadamu ni watu wazuri, usiwachukie, wapende, maana Mungu atawatumia wanadamu. Wanadamu sio chanzo cha mafanikio, ni njia ya mafanikio. Yaani Mungu atawatumia wao, ni njia, ni kama bomba tu kwa kufikisha muujiza, lakini Mungu ndio chanzo chake. Wanataka uelewe hivyo. Danieli akaambiwa tangu siku ya kwanza ulipoweka nia, ni maombi yako yalijibiwa, yalijibiwa. Wewe umeshajibiwa, Mungu ameshakujibu tangu siku ya kwanza.
Tangu ulipoanza, kuna wengine mnafunga na kuomba, wengine mmemtafuta Mungu sana, Mungu ameshajibu, lakini huoni dalili yoyote. Ndugu yangu, rudi mstari ile sura 10, soma ule mstari tena ili niende kipengele cha pili nimalize, tuingie kwa maombi. Sura ya 10, soma pale mstari ule 11 na 2 pale I think. Anzia tu mstari wa 11.
Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana,
Unapendwa wewe. Sisi ni wapendwa, ndio maana tunaitana wapendwa. Unaona eh? Umeelewa hiyo kweli? Sisi tunapendwa, sisi ni wapendwa. Endelea.
Yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, na alisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Yalishasikiwa.
Lakini mkuu wa ufalme.
Hapo hapo kwanza nataka nimalizie kipengele kukuambia hivi, tangu unapoanza kuweka nia, tangu unapoweka dhamira, tangu unapoweka uamuzi kwa mimi nitakuwa muombaji, nitakuwa namtegemea Mungu, maombi yako yamejibiwa. Ile sasa yakijibiwa, si kwamba inafika majibu moja kwa moja, yamejibiwa rohoni, umeshapewa. Kitu chako mwenyewe kinaweza kucheleweshwa. Kitu chako mwenyewe kinaweza kikashikiliwa kwa muda. Hapo ndio nataka sasa niende kipengele cha pili, vizuizi vya kupokea maombi. Kizuizi cha kupokea maombi, maana yake maombi umeshajibiwa, lakini kitu chako kimeshikiliwa mahali fulani. Mchumba wako umeshikiliwa mahali fulani, mume wako umeshikiliwa mahali fulani, kazi yako imeshikiliwa mahali fulani, pesa zako zimeshikiliwa mahali fulani, afya yako imeshikiliwa mahali fulani, nyumba yako imeshikiliwa mahali fulani, kiwanja chako, kuna vitu vimeshikiliwa mahali fulani, cheo chako kimezuiliwa mahali fulani. Sasa hivyo ndio nataka uelewe. Na katika kuna vitu ambavyo nakuonyesha hapa kama viwili au vitatu kwa haraka sana, maana muda umeshaenda, ambavyo vinaonyesha ni vizuizi vya maombi, vya majibu yetu. Kizuizi cha kwanza ambacho nataka nikionyesha hapa, cha kwanza, kizuizi cha kwanza. Actually kizuizi hapa hapo tumekiona ni ulimwengu wa giza, ni falme za giza, ni falme za giza. Lakini acha hicho tukiweke cha mwisho. Sasa kizuizi cha kwanza hapa nataka nikiweke, tutakipata Yakobo, kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 2 na 3. Yakobo 4 mstari wa 2 na 3. Tuangalie vizuizi vya majibu. Majibu ni yako hapo, lakini yanazuiliwa kwa muda fulani.
Neno la Bwana. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Pointi, kizuizi kikubwa hapo kiko hapo kimeonyeshwa ni hatuombi. Hatuombi. Hicho ni kizuizi. Kizuizi cha kupokea ni kutoomba, kimetajwa hapo. Lakini pia ni kutamani tu. Unajua wengi wetu, watu wengi ambao mnanitazama, unatamani. Hata hivi sisi unajua walokole tuna mambo makubwa tunaongea, mimi nitakuwa hivi, nitakuwa vile, nitakuwa hivi, nitakuwa vile. Si unaona tunapoongea, lakini hebu fuatilia ukweli wa hayo unayoongea, utagundua ni tamaa tu. Kwa sababu maneno unapoyaongea lazima yaendane na matendo yako. Yaani uonyeshe kweli kweli ninaamini hiki ninachokisema. Mfano unasema mwaka huu nitavuna magunia 1000. Sio ni maneno kuongea si ni rahisi. Lakini tutajua kweli huyu amemaanisha tutakapoona anashughulika kwenda kukodi, au kama hana mashamba anakodi heka kama kadhaa, labda heka 10, labda heka 100 au heka 20, alafu anatafuta hela ya trekta, anatafuta mbegu nzuri, anatafuta hivyo. Tutamuona ile maandalizi yanatuonyesha kile alichosema ni cha kweli. Lakini mtu anasema nitavuna magunia 1000, ni mtu ambaye hana shamba, hana mipango yoyote, anaongea tu mdomoni. Ndio wengi wa walokole wako hivyo. Mimi nitakuwa hiki, sio hiki. Mimi nitakuwa tajiri. Wanaongea tu, lakini una mpango gani? Mwambie, hebu niambie ndugu yangu, wewe ni tajiri. Sasa niambie mpango unaoenda kukupeleka pale kwenye utajiri. Anakuambia Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu hajui. Mungu anasema hivi, maandalio ya moyoni ya mwanadamu, maanake mipango, mikakati. Mungu lazima ujiprogram, ujiposition kwenye mpango utakaoruhusu yeye aingilie kukupeleka pale kwenye njia yako. Sasa wewe unakaa kiasara, afu unategemea utaamka kesho wewe.
Tajiri. Haiwezekani. Utajiri una siri yake, una sheria zake. Kwanza kuna sheria ya pesa. Sheria ya pesa yenyewe, ukiwa huna sheria ya pesa, pesa zinakukataa. Pesa haziji kwako kwa sababu hujui sheria ya pesa. Sasa wewe lazima ujifunze vitu fulani. Utamaa peke yake kuna kutamani. Kuna kutamani. Sasa tamaa haitakusaidia. Lakini kwa kutamani na kuua, maana yake chuki, kuchukia wengine waliofanikiwa ni vikwazo. Kama unachukia aliyefanikiwa, wewe umezuia muujiza wako. Usimchukie aliyekuzidi. Usimchukie wala kumfanyia vituko. Umeambiwa hapa, mnatamani hampati kitu. Mnaua, mnaona wivu, wivu. Kuna wivu mbaya, unaona wivu mpaka unaenda kwa waganga, au unatamani mwenzako afutwe kazi au mambo yake yamharibie. Wewe utakwama, wewe utajibiwa wivu, wivu. Lakini cha tatu ndio hauombi. Sura mstari wa 3 nasemaje?
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu maomba vibaya,
Ili mmetumia kwa tamaa zenu. Sasa unaona hata kama ukiamua kuomba tayari moyo wako umechafuka, malengo yako ni mabaya, ni mashindano. Basi na mimi Mungu nisaidie nipate gari ili na mimi nimtambie fulani. Kwa tayari wewe motive ni mbaya. Nia, moyo wako una lengo baya. Unaomba ili uitumie vibaya. Kwa kuna vitu vingine ni vya kwako, lakini Mungu anasubiri moyo wako unyenyekee kwanza. Upati kitu ili watambie wengine? Hapana. Ili wanyanyase wengine? Hapana. Kwa hiyo wengi wetu, watu wengi ambao mambo yao yamekwama, wanaomba vibaya. Kwa kuomba vibaya, kwanza unaweza usiombe kabisa, ukawa unatamani tu. La pili, unaweza ukaomba na kufunga, lakini ukaomba vibaya. Lakini nyingine ni dhambi, dhambi. Soma Danieli 9 sasa pale mstari wa 8, 9 na 13. Soma Danieli 9 mstari ule.
Amin. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii,
Soma mstari wa 13.
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumwomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake, ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake.
Ndio. Inatosha. Kwa hiyo mpaka hapo kikwazo kingine ni dhambi, lakini hata kwenye dhambi zetu hatutaki maombi, hatutaki kugeuka, tunataka tu Mungu, ina shida, matatizo ni mengi. Ndugu zangu, tukitaka kuibadilisha dunia, Tanzania hii, tuamue kutubu. Rekebisha tu maisha yako. Unajua Mungu ni mwema sana. Anajua mapungufu yetu, anajua dhambi zetu. Anatusubiri tuone tuko tayari kweli kuona Mungu akiachilia mambo mazuri. Anasema mbona huyu unajichelewesha? Mbona unajichelewesha? Acha tu hiyo njia mbaya, alafu mimi nakufungulia milango. Kwa hiyo hiyo ni kikwazo. Kikwazo cha mwisho ni majeshi ya kipepo. Ndio wale anasema wafalme wa Wajemi walinipinga, kuna nguvu za giza, kuna wachawi, kuna wapinzani. Wako wapinzani, na wapinzani hao wako kwenye sura mbili. Sura ya kwanza ni mapepo ya kiroho, ni nguvu za giza, zinaingiza mawazo mabaya kwako, zinakukatisha tamaa, zinakuletea matatizo, zinakuvunja moyo. Lakini hayo mapepo yanainua watu wanaokuja kimwili kukufanyia kuzuia mipango yako. Hawa wafalme wa Wajemi ilikuwa ni wafalme kabisa. Sasa hawa wafalme walikuwa wanaweka sheria, kuna sheria zinawekwa zinazuia kutengeneza majibu kwako. Unajua kuna sheria inaweza katungwa, hiyo sheria, unajua kama kuna sheria zilitolewa za utumwa. Ilikuwa ni watumwa, ilikuwa ni sheria halali, ukinunuliwa ni halali, ni mali ya mtu. Wewe ni mtu lakini umenunuliwa, ni sheria. Kwa hiyo kuna sheria zinaweza zikatengenezwa zikazuia majibu ya maombi yako. Kwa sababu sheria zinakatana. Ukifanya wewe njia ya Mungu, mapenzi ya sheria zile zinakufunga.
Kufunga. Ni kama Danieli alivyoamua hakuna kuomba, si ni sheria? Usiombe, ni sheria itengenezwa. Kwa kuna upinzani mwingine ni sheria zinazotengenezwa na wanadamu walio kwenye mamlaka kwenye mataifa yetu. Wanakutengenezea sheria, halafu unajua utakapoivunja uingie kwenye mgogoro, uingie kwenye msukosuko. Kwa hiyo ni pingamizi, lakini ndio lazima sasa ujue jinsi ya kubaki kwenye maombi, kudumu, usikate tamaa, kwa sababu kuna vita inaendelea, kuna mshahara umeshatumwa. Unaona malaika waliingia, walikuwa vitani, wanampigania Danieli. Danieli hakujua kwamba kufanya mapenzi ya Mungu yeye kulikuwa na vita ya rohoni, majeshi yanapigana kwa ajili yake, mpaka malaika akavuka akaja kumletea majibu, akamwambia unaona, nimechelewa siku 21, jibu limecheleweshwa siku 21, lilikuwa limetolewa siku ya kwanza, lakini siku 21 ndio nimeleta hapo ile jibu lako. Kuna wakati ambao kuna majibu mshapewa, lakini kuna mapepo, kuna nguvu za giza, kuna watu wametumiwa na shetani wanakupinga, yani kuna kiwanja chako kimechukuliwa, wanakudhulumu, ni cha kwako, lakini baki imara mpaka haki yako itakuja tu. Kuna mtu ambaye ni wa kwako kabisa, lakini ameshikiliwa mahali fulani, lakini ukibaki imara, akili yake itageuka, itasema hapana, mimi nataka kuolewa na yule. Anakuja kwako hata kama una hela. Kuna Mungu ataingiza moyo kwake. Unajua kuna mwingine anaweza akachukuliwa sababu huyu ana gari, na wengine wanafanya uongo tu, anazima gari ya mtu alafu anakwambia mimi na gari nimeolewa na mtu mwenye gari. Hapana, hapana. Wewe muamini Bwana, Bwana anataka kupatia mtu wake mzuri sana. Sasa hii ni mfano tunakutolea, lakini lazima upigane vita. Vita ya kiroho ni lazima, tunapingwa. Kuna majeshi ya pepo wabaya, kuna nguvu za giza, kuna mapepo, kuna nguvu za kichawi, shirikina. Watu wanakuendea kwa waganga. Lazima upige vita, uvunje nguvu za giza. Kuna majeshi yanakupinga. Ndio maana malaika wakampigania Danieli, na Mungu pia akupiganie. Pointi ya mwisho sitaielezea, inataka tu uwe mvumilivu, usikate tamaa. Vumilia, subiri, ewa dumu kwa maombi, baki tu. Danieli alidumu, alibaki, akavumilia. Ngoja, hujakosa, hujanyimwa, ni vita, ni vizuizi tu. Baki pale, angalia njia zako. Kama ni dhambi, tubu. Kama ni dhambi, tubu. Halafu kama ni tamaa, rekebisha tamaa. Kama ni wivu, rekebisha ni wivu wako. Kama ni kuchukia watu wenye mafanikio, rekebisha kuchukia watu. Kama ni kutokuomba, rekebisha hali ya kutokuomba. Kama ni kuomba vibaya, rekebisha. Ni kurekebisha, ni kuvumilia na kujikagua, halafu unajirekebisha. Kama ni unakagua unaona uko vizuri, lakini vitu havijaja, jua hayo ni mapambano, simama, tumia damu ya Yesu, tumia jina la Yesu, pangua, piga, achilia upako, achilia majeshi ya Bwana yashuke yakupiganie. Ita malaika, ita radi, ita nguvu za Bwana zishuke. Vita hiyo uikamate, useme hapo lazima muachilie shetani, lazima uachilie, lazima uachilie, lazima uachilie. Utaachilia tu, huwezi kuzuilia. Majibu yangu lazima yafike, lazima yafike na yatakuja tu katika jina la Yesu. Inuka hapo ulipo, kama unaweza kuinuka au umekaa vile vile, lakini nataka uombe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anataka kukuletea majibu pale pale. Mungu anataka kukuletea majibu pale pale. Haisijui ni nini unataka, Mungu ameshakujibu tayari, ameshakujibu. Amini ya kwamba hakuna kizuizi chochote ambacho kitafaulu. Hakuna adui. Adui wapo, lakini wale wasijali. Bwana ameshasimama upande wako, na kwa nguvu ya jina Yesu leo hii inua sauti, tubu, mwambie Bwana nisamehe, nisamehe, nisamehe. Oh Mungu, angalia dhambi yangu. Oh, angalia dhambi yangu. Dhambi yangu ni nini? Angalia dhambi yako ni nini? Kama ni kutoomba, kama ni hali yako ya maovu, angalia dhambi yako, mwambie Bwana nisamehe, nisamehe, nisamehe. Tunaomba toba kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya familia. Bwana samehe familia zetu, samehe Bwana viongozi wetu, nchi yetu, samehe, samehe Bwana, samehe Bwana. Tumefanya dhambi, tumefanya dhambi, tumekuasi wewe, tumetegemea waganga na wachawi, tumezindika, tumeenda mbali na kweli yako, tumekuwa wanafiki, tumekuwa waongo, tumekuwa na tamaa, tumekuwa na chuki, tumekuwa na wivu. Bwana, angalia pale tulipoenda kinyume na njia zako, tumekosa, tumeenda mbali, hata hivyo hatukuomba, tumekuwa tukitamani. Leo Bwana, rehema ziwe juu ya huyu mtu ambaye wakati huu anatubu. Naomba samaha, damu ya Yesu itujilie, ipite kwa kila mmoja, imsamehe kila mmoja, imuoshe kila mmoja, iondoe hiyo dhambi, iondoe hatia, iondoe malipizi, yafutwe kabisa, kama vile ambavyo Yesu umenena katika neno lako ya kwamba akaifuta hati ya mashtaka. Baba, naomba ile hati iliyoandikwa ya mashtaka ya kutushtaki kwa sababu ya dhambi zetu, dhambi zetu Baba, ambazo ziliandikwa kwa ajili ya mashtaka ya hukumu. Baba, naita damu ya Yesu Iende kwa huyu mtu mpendwa wangu, huyu mtakatifu wangu. Baba, ukasafishe, ondoa hiyo dhambi yake, ondoa hiyo dhambi yake, ondoa hiyo dhambi yake, ondoa hiyo hatia, ondoa hiyo hatia, ondoa hiyo hukumu, hiyo uadui ufute, ondoa usiwepo tena. Na gongomea msalabani, na gongomea msalabani. Baba, turehemu, tuhurumie, tusaidie Bwana, sisi familia zetu na taifa letu na viongozi wetu, manyanyaso yote, mauaji yote, mateso yote, ukandamizaji wote, ukatili, dhuluma, tunatubu kwa ajili ya dhuluma, tunatubu kwa ajili ya ukandamizaji, tunatubu kwa ajili ya mauti, vifo, tunatubu Bwana kwa ajili ya ukandamiza wanyonge, kuonea wanyonge. Baba, tunaomba utusamee Bwana, utuhurumie Bwana, kwa kiburi chetu tusamee. Tumekandamiza wengine, tumewadharau wengine, tumetegemea mali, tumetegemea pesa, tumetegemea elimu, tumetegemea umaarufu, tumedharau wengine, tumewanyanyasa. Bwana, tunaomba rehema zako. Tanzania, tunakiri dhambi yetu, damu iliyomwagika kwenye Tanzania, ardhi yetu. Samee maovu yasije, mabaya yasije, usitupatilize mabaya. Bwana, ninaomba kila mtu aliye Tanzania ukamsamee, ukamhurumie, kila mwanaume na mwanamke ukamsamee. Afrika naomba utusamee, tusamee Afrika, samee Bwana Afrika, samee Bwana Afrika. Marekani, Amerika Kaskazini samee, bara la Amerika Kaskazini samee, bara la Amerika Kusini samee, bara la Asia samee, bara la Asia samee, bara la Ulaya samee, bara la Australia samee, samee Bwana. Sisi wanadamu tumegeuka, tunaachilia mambo mabaya, vita, mauaji kila mahali, chuki. Bwana, tunaomba neema yako, msaada wako ukaturejee tena. Yesu Kristo, inue damu yako, msalaba wako na upandisha juu, ukaitazame dunia, ukaangalie chuki, angalia magomvi, angalia mauaji. Tumekukosa Bwana, tumekukosa Bwana, tumeuana wenyewe, silaha zimeua, tumezimaliza wenyewe, tumekandamizana, tumeurumizana. Tunaomba rehema katika mataifa yetu, naomba rehema katika mataifa yetu, naomba rehema katika mataifa yetu Bwana. Ukandamizaji unaotokana kwa watawala, samehe watawala wetu wanaokandamiza Afrika na dunia yote, wanaotengeneza vita, wanaotengeneza mauaji. Oh Bwana, samehe, rehema zako zije zituhurumie, zitutoe kwenye adhabu, kwenye mambo mabaya yaliyokusudiwa yasitupate Bwana. Oh Afrika, oh wanadamu, oh Watanzania, turehemu, turehemu kwa damu ya Yesu. Naombea kila familia, namwombea kila mtu, umsaidie Bwana mwanaume yule ambaye ameacha familia yake, asiyetunza wazazi watoto wake, asiyetunza wazazi wake, ambao wale ambao hawajali wazazi, naomba wasamehe watoto, samehe wale wanaume, samehe wanawake, samehe Bwana kila mmoja. Naomba wasamehe mabosi, wale mabosi wa ajili wanaokandamiza wafanyakazi wao. Naomba rehema zako ziwaende, wawajali waajiliwa wao, wawaheshimu, wawathamini Bwana. Tunakuomba ukasaidie, saidia, weka moyo wa upendo, wa huruma na kuthamini wengine katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaita sasa msaada wako, naomba katika damu ya Yesu. Navika, najivisha silaha za vita, najivisha silaha za vita, silaha ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe. Majeshi ya pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya na yapromosha, na promosha kila majeshi ya uovu, na yapromosha na yadondosha yote chini. Majeshi ya pepo wabaya, naangusha uchawi, na dondosha uchawi kwa damu ya Yesu, na udondosha kila uchawi popote ulipo uchawi, na udondosha chini, na udondosha, naangusha uchawi, naangusha uganga, navunja kila aina ya laana, navunja laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naharibu laana zote, navunja madhabahu zote, madhabahu za kichawi, madhabahu za uganga, madhabahu za mizimu, nazivunja, naziharibu, naangusha kila vizuizi, nguvu za giza, mapepo yote, maruhani nayaangusha, naharibu makidabozi na botaika, na inua damu Yesu, navunja vunja kazi za shetani, falme za giza nazivunja, nguvu za giza nazivunja, majeshi ya pepo wabaya nayavunja, kila mpango wa shetani popote pale, silaha zote za shetani zinavunjwa, zinaharibiwa, zinateketezwa, naziwasha moto, nashusha moto wa Bwana, teketeza kazi za shetani, teketeza mipango ya shetani, nateketeza magonjwa yote, magonjwa yote, laana zote, na choma moto, moto upite ucheke, teketeze magonjwa, teketeza umaskini, na choma umaskini, umaskini na uteketeza, na teketeza umaskini uliotumwa kwa mtu yule, navunja magonjwa yale, naondoa vifungo vile, naondoa mateso yale, naondoa uharibifu ule katika familia ile, katika mtu yule, katika mwanamke yule, katika binti yule, katika jina Yesu naondoa utasa, naondoa utasa, ugumba naondoa, naondoa utasa, naondoa nuksi, naondoa balaa kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungua mikono yake, biashara yake kanyoke, nafungua mikono yake, miradi yake kanyoke, nafungua miguu yake, atembee Njia ya baraka, nafungua mdomo wake ukanene maneno yanayoheshimika kubalika, nafungua akili yake akatembee katika nuru ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa sababu usiku wa leo na uachilie uwe ni usiku wa mema, na wainua ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Mungu akusaidia kutunza, Mungu akupiganie, Mungu akuonekanie, akutoe mahali ulipokuwa umeshikiliwa kwenye kifungo kile, kwenye tundu la simba. Bwana akutoe hapo kwenye midomo ya simba, hautatafunwa huo ugonjwa kama simba, ukutoe kwenye ugonjwa, utoe kwenye mikosi, laana zote kutoe, uondoke hapo, uondoke hapo kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akutembelee usiku wa leo. Bwana amejibu maombi, pokea majibu yako, pokea majibu yako sasa, pokea majibu yako sasa. Majibu ndio hayo, yapokee sawa sawa na haja yako, pokea sawa sawa na haja yako, sawa sawa na unachotaka. Umepewa, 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 ndio umepewa. Pokea, pokea leo, pokea kwa damu ya Yesu, pokea, pokea kwa damu ya Yesu. Umepewa ni ya kwako, umepewa ni ya kwako, hakuna kuzuia. Bwana ameshaitika kwako, pokea mema. Bwana ameshakusamehe, amekusamehe. Leo anza maisha mapya, maisha mapya, maisha mema.